Harakati hazikomi. Madai ya Mwarabu kuchukua bandari yetu yako pale pale, na tunapiga kelele zaidi. Tutazidi kuunganisha Watanzania, tumkatae Mwarabu kwa sababu kukabidhi bandari maana yake ni kukabidhi uhuru wa nchi yetu, kukabidhi usalama wa nchi yetu kwa nchi nyingine, lakini vile vile ni kuwanyima vijana wetu ajira, kwa sababu watakapokuja mwekezaji wa aina hiyo, maana yake ana uhuru wa kuja na mtu yeyote ambaye anataka. Lakini kama tulivyowahi kueleza mara nyingi, mkataba wenyewe ni mbovu, sheria iliyo ambayo vifungu mbalimbali ndani ya mkataba ni mbovu na havirekebishiki. Kwa maneno mengine tunaona kuna upigaji mkubwa kupitia mkataba huo. Kwa hiyo tutaendelea kupinga, huo ndio msimamo wetu. Lakini katiba yetu jinsi ilivyo, hata hii mbovu haisimamiwi. Wewe nadhani unakumbuka kabisa, rais mwenyewe alitoka hadharani akaita katiba ni kijitabu tu. Sasa kama mtu aliyeapa kwa katiba hiyo akaingia kwenye ofisi kubwa ya nchi bado anaidharau katiba, anasema ni kitabu tu. Ingekuwa nchi za wenzetu zenye demokrasia, kwa kweli angeshtakiwa. Kwa sisi tunaojua haki, kwa niaba ya wananchi tutasimama kidete, tuendelee kutetea katiba ya nchi, kwa sababu katiba kama ilivyo vitabu vya dini ndio msaafu wa nchi, na anayetumia lugha kama hiyo ni mtu asiyejua maana ya katiba ni nini. Kwa hiyo nadhani ni au ni kiburi au ni jeuri ya aina fulani kwamba viongozi wamefika mahali wanaweza kutukana tu katiba ya nchi, wakati katika nchi zinazotambua demokrasia katiba inaheshimiwa kama misahafu ya dini inavyoheshimiwa. Mimi sina chama chochote cha siasa kama nilivyotangaza siku nyingi tangu mwaka 2015, na wakati natangaza hivyo nilieleza wazi wazi kwamba pale ambapo maslahi ya nchi yangu yanapohitaji nitapiga kelele. Hakuna wakati wowote nimewahi kusema kwamba ninaacha siasa alafu nanyamaza moja kwa moja. Nilitamka ninaacha siasa ya vyama, lakini mahitaji ya nchi yanapohitaji nitapiga kelele. Suala la huu mkataba wa DP World na kuhusu bandari ni maslahi ya taifa. Mtu yeyote anayejielewa, anajua jukumu lake kwa taifa lake atapiga kelele. Na kwa sababu mimi ni mwanasheria, najua sheria, najua kwamba swala hili ni swala la kitaifa, nitapiga kelele kwamba swala la katiba ndio uhai wa taifa, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakichezea uhuru wa nchi yetu, wamechezea haki za Watanzania, wamekuwa wakiamini kwamba rasilimali za nchi hii ni mali yao, wakati wao ni watumishi wa Watanzania. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nitaendelea pamoja na wenzangu hawa nilionao, lakini na wengine wote wanaojiunga pamoja na nyie kama vyombo vya habari, tuendelee kuwaelimisha Watanzania kwamba tunachosimamia si maslahi binafsi wala si maslahi ya chama, ni maslahi yetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kushikamana. Ndio maana jana katika press conference ambayo inawezekana polisi walitukamata kwa sababu hawakutaka tushiriki kwenye hiyo press conference, lakini wenzetu ambao hawakuweza kukamatwa jana walifanya press conference, na kama mlivyosikia wamechukua hatua mbalimbali za kuelekea kwenye maandamano ambayo siku zote tunayatangaza kuanzia tarehe nadhani tarehe 9 ya mwezi Novemba. Naomba, nadhani vyombo vya habari mtakuwa mmeona hilo tangazo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.